Mrefu sana.
Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu tena katika ulimwengu wa burudani. Of course, leo tupo katika burudani zaidi bwana. Ile ushindani na mvutano mkubwa uliokuwa umepoa kidogo kwa kipindi sasa juu ya msanii Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba kutoka ile crew ya Kings Music na bwana Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz Simba the Lion himself kutoka ile crew ya WCB. Sasa imerejea tena bwana. Mvutano huo umekuwa ni mkubwa na umerudi kwa kishindo kikubwa sana. Awali nilishawahi kukujulisha kwamba katika kipindi ambacho ni kipindi cha muziki, ni katika mwaka ama mwezi huu wa sita, ni mwezi ambao umezima kelele nyingi sana, lakini mziki umechukua nafasi kubwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Hivi karibuni Ali Kiba pamoja na record label yake waliachia ngoma inaitwa Ndombolo ambayo ni ngoma imeenda na imesapotiwa sana sana na Watanzania. Of course ni ngoma iliyochezwa na imesikika kila kona. Muda si mrefu Diamond Platnumz naye alishirikishwa na nyimbo na bwana Mr Flavour, ngoma ambayo pia imeachiwa hivi karibuni, nayo ilisumbua kwa nafasi yake. Lakini sasa Ali Kiba ni mtu ambaye hajazoeleka ama si mtu wa kutoa back to back. Sasa kama alivyoahidi mashabiki zake kwamba saizi anakuja na back to back, juzi tena kaachia ngoma, ni jana kaachia ngoma mpya ambayo amemshirikisha Rude Boy. Huyu ni bwana Paul kutoka ile kundi la P Square. Ngoma inaitwa Salute. Ni ngoma ambayo walianza kufanya promo mapema kwa kuonyesha baadhi ya watu waliowahi kusalute, lakini ikiwa na caption mbalimbali zinazoonyesha kusalute, yani kutoa heshima na shukrani kwa mtu fulani ambaye amekufanyia jambo fulani. Sasa bwana Manyema bwana Diamond Platnumz naye kaona isiwe kesi, sasa naye kaachia ngoma mpya inayoitwa Kamata. Sasa mapokezi ya ngoma hizi mbili ndizo zilizotufanya tukuletee habari hii ya leo. Mapokezi yapoje pande zote mbili, kwa Diamond Platnumz lakini pia kwa upande wa Ali Salehe Kiba. Uchambuzi na mapokezi yote tunakuletea hapa. Lakini Diamond kaenda mbali zaidi na kuzungumza neno ambalo limewaacha wengi midomo wazi. Ali Kiba naye kaacha shit kubwa sana huku akisema crew yake yeye ni tofauti na ng'ombe 100 ambao wanafuatiliwa na watu wengine. Ng'ombe ni akina nani? Tunajua Ali Kiba ni mtu ambaye huwa haishiwi maneno, lakini maneno yake yanakuwaga ni ukakasi sana. Target ni kwa nani na kwa nini kaandika hivyo? Na nini kazungumza Diamond Platnumz mara baada ya ngoma yake kuachiwa, pamoja na kiki nyingi ambazo watu wamezizungumza kuhusu kununua magari. Yote tumekuandalia hapa, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikuletea mambo mbalimbali ambayo yamezungumziwa kuhusu nyimbo hizi mbili, comments za mashabiki, lakini na maoni za watu mbalimbali. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa miongoni mwa wajanja wa kwanza watakaopata kila video zetu zitakapopandishwa hewani. Na kumbuka, Hatua TV tunakufikia popote ulipo. Anyway, let's go back to our topic today. Kama nilivyokueleza hapo awali, uvutani kati ya Ali Kiba pamoja na Diamond ni mvutano ambao si wa jana wala si wa kesho. Ukizungumzia the highest giant wa music nchini Tanzania, huwezi kuacha kambi ya WCB, lakini huwezi kuisahau kambi ya Kings Music. Hawa watu wameanza kuvutana ni muda mrefu kidogo, si jana wala juzi. Maana tangu Ali Kiba akiwa star ama kipindi Ali Kiba kanyamaza kidogo kimuziki, ni kipindi ambacho Diamond Platnumz alichipukia sana, na ndo kipindi ambacho mashabiki walipoanza kugawanyika mno. Lakini Mungu mwema, hawa watu kila mtu ana kambi yake maalum ambayo ana mashabiki zake ambao ni loyal kwa timu husika.
Mashabiki wa Ali Kiba huwezi kuwaambia kitu chochote kuhusu Diamond Platnumz. The same applies kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, huwezi kuwaambia kitu chochote kuhusu Kings Music. Sasa kuachiwa kwa ngoma ya Salute ya Ali Kiba imepokelewa vyema sana na mashabiki. Of course watu wengi wameenda mbali na kuisifia, lakini wamesema ni kolabo kali, ni ngoma ambayo inawafanya watu wanacheza lakini wanaenjoy. Lapo wengi wanachocomment ni kwamba hiki ndicho tulichokuwa tunakihitaji kwa Ali Kiba, kwamba asikae muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Sasa nahisi ile kiu ndio ameenda kuijibu saizi Ali Kiba. Wakati Ali Kiba anakuja kujibu ama kukata kiu ya mashabiki wake ya kutokaa muda mrefu kabla hajaachia ngoma nyingine, upande wa pili pia Diamond Platnumz kakaa almost miezi 7 bila kuachia ngoma, na hii si kawaida yake. Lakini baada ya muda mrefu huo, kwa mfano hii ngoma aliyoiachia saizi hiyo, Kamata aliyoiachia leo ni ngoma ambayo ni ngoma yake ya kwanza kwa huu mwaka tangu umeanza. Mbali na kushirikishwa, Diamond Platnumz hajaachia ngoma yake kabisa. Ukiachana na Wa, hii ndo ngoma ambayo amekuja kuiachia leo. Sasa upande wa pili mashabiki zake pia wengi ndio wanasifia, lakini hawajaridhishwa na kiwango cha ngoma iliyoachiwa. Hiyo ndio imemfanya Diamond Platnumz atikise kichwa na kuumiza kwamba kitu gani tena kinaendelea hapa. Wengi wanasema ngoma iliyoachiwa haikizi vigezo vya ile waiting ya muda mrefu, japo mashabiki loyo ambao ni mashabiki wa kufa na kupona wa Diamond Platnumz bado wanasifia ngoma ni kali na imeenda mbali zaidi. Lakini komenti nyingi katika mtandao ya kijamii Instagram, Twitter na maeneo mengine, wengi wanalaumu kwamba Diamond Platnumz ametengeneza attention kubwa sana, kwamba kaachia sijui kanunua magari na ishuka hizo, alikuwa anatengeneza namna gani azungumziwe ndipo ajiachie nyimbo, wakati Ali Kiba hana hizo mambo kabisa. Lakini kitu ambacho kimewaacha wazi wengi ni comments ya Ali Kiba ama maandishi ya Ali Kiba kwamba ameweka video mmoja akiwa anaimba na baadhi ya crew yake wachache sana ndani ya chumba. Inaonyesha pia ni ngoma ambayo inakuja, ni ngoma fulani ya kuvibe sana, ya hype ipo juu. Sasa alichokiandika pale chini mara baada ya video, yani ile caption ameandika ni bora kuku wangu 10 kuliko ng'ombe wenu 100, kwa kimaanisha kwamba ni bora mashabiki zake wachache lakini wako loyo kuliko mashabiki wengine wengi lakini hawana maana. Sasa ni jiwe gizani lililorushwa ambalo wengi moja kwa moja wanalihusisha na upande wa pili kwa WCB, kwamba sasa kidogo tunashindwa, kunakuwa na ukakasi kwamba kalinganisha baadhi ya upande fulani na ng'ombe, huku yeye akibaki na kuku, lakini akisema ni kuku wenye unafuu of course. Lakini kinachofurahisha ni kwamba ile joto la muziki saizi ndani ya Bongo Flava linarejea tena kwa kasi zaidi, kwa sababu wengi walimiss kuona mvutano wa namna hii ikitokea, hasa kwa hawa legends na ma highest one ndani ya Bongo Flava. Lakini hii pia kama nilivyokutanguliza kwenye video za awali, nilikwambia mwezi wa 6 ni miongoni mwa miezi ambayo itakuwa ni ya kihistoria katika ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo katika tutakayokueleza nini maoni yako, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bado pia hujachelewa. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa umetisha kinoma noma na kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Hatua TV, with you everywhere.